Asante sana. Mheshimiwa Abdallah Ali Mwinyi atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko. Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii nami kusema machache juu ya mswada huu ambao ni wa muhimu na umeletwa kwa wakati mwafaka kabisa. Mheshimiwa Spika, naomba awali ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kutujalia kufika hii leo na kusema machache mbele ya bunge lako tukufu. Mwanzo kabisa ningependa kuchukua fursa hii kutoa salamu zetu za rambirambi kwa familia ya Malkia Elizabeth wa Pili aliyefariki. Yeye ni kama rais, ni malkia, ni head of state wa United Kingdom. Kwa familia yake, kwa serikali ya Uingereza, kwa wananchi wa Uingereza, wananchi wa jumuiya za madola na wote wale ambao wameguswa na msiba huo. Tunapenda kusema poleni sana. Mwenyezi Mungu awajalie subira wote waliofikwa na huo msiba mkubwa. Pili, ningependa vile vile kuzungumzia mswada huu kwa ujumla wake. Maafa ni jambo ambalo linaweza kutokea wakati wowote na ni swala mtambuka. Mara nyingi tukizungumza tunafikiria nini kinaweza kuleta maafa, lakini kuna maeneo mengi tu, maeneo ambayo yanaweza kasababishwa na sisi na maeneo ambayo yanaweza katokea tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Lakini maafa yanatabirika, sio yote, lakini sehemu kubwa ya maafa yanatabirika. Sasa wenzetu wa nchi za kimataifa wana mifumo ambayo inawasaidia kuwa na early warning mechanisms. Sasa sijui tutatafsiri vipi hiyo Mheshimiwa Spika, lakini ni taarifa za awali za mapema ambavyo ni viashiria pengine maafa yanaweza katokea. Climate change tunajua, mnaweza mkawa hampati mvua, kaanza kuona wanyama wanafariki, ukame na athari zake, migogoro ya kivita inaweza ikawa sio nchini kwenu lakini jirani, vita ikitokea jirani, mauaji ya kimbari jirani. Hapa sisi kama Tanzania tumeyaona yote hayo. Sasa yote haya yanahitaji mambo makuu manne: mipango, uhakika wa utekelezaji, fedha, resource mobilization, yani jinsi mbadala na mtambuka wa kuzitafuta hizo fedha kutusaidia katika hayo maafa, na wakati mwingine utaalamu ambao pengine sisi tusiokuwa nao katika sekta fulani fulani au katika maafa fulani fulani. Sasa ukiangalia hii sheria inagusia mambo yote hayo. Inaweka mfumo ambao tutakuwa tuna mpango, yakitokea maafa tunajipanga vipi. Pili, nani anahusika kutekeleza na kukabili yale maafa ambayo yametokea. Resource mobilization, kuna watu ukiangalia Wizara ya Fedha, Treasury ipo, lakini haizuii taasisi za nje ambazo ziko tayari kusaidia vile vile. Sasa mfumo huo upo. Na ukiangalia hii sheria vile vile katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya juu kabisa kitaifa, mkoa, wilaya mpaka chini, inatoa fursa ya kuleta wataalamu wa sehemu mbalimbali au sekta mbalimbali kuja kuleta mchango wao ili kutusaidia katika tatizo au janga ambalo limetukuta. Sasa kwa ufupi, Mheshimiwa Spika, mswada huu umekuja kwa wakati na tuwashukuru serikali kwa kuwa wawazi kwa kuchukua maoni tofauti, na kwa sehemu kubwa kamati imeweza kutoa maoni na sehemu kubwa ya hayo maoni yamepokewa na serikali, yamefanywa kazi hadi kupata mswada huu ambao Sina shaka yoyote unakidhi vigezo wa karne hii ya 21. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache naomba kuchangia hoja na kuunga mkono hoja. Asante.